Kutoka kwenye ukurasa rasmi wa mwanamitandao influencer Mwijaku anaandika ujumbe wa pili toka ujumbe wake wa kwanza ambao aliupost kupitia mtandao wake wa Instagram, kuomba radhi wa Tanzania kwa kile ambacho walikuwa wanaona pengine amewakwaza kwa namna moja au nyingine kufuatia matukio ambayo yamekuwa yakiendelea hapa nchini Tanzania. Mwijaku akaunti yake iliposti ile video ya kwanza akitamka maneno ya kuwataka radhi wa Tanzania, lakini hiki ambacho sasa hivi nakuja kukusomea ujumbe huu ni wa pili, na toka siku ile hakushare taarifa nyingine yoyote. Hii inaonyesha ni kwa namna gani Mwijaku pengine kweli amejutia na anahitaji huruma ya Watanzania, anahitaji upendo wa Watanzania, na nadhani hatuna budi kama Watanzania kuendelea kumpokea, kumsikiliza, lakini ikiwezekana pia kumsamehe kabisa. Mwijaku kupitia Instagram anaandika, anasema, dhamira yangu katika maisha sio tu kufurahia maisha, lakini kusaidia wengine kuhusu furaha ya maisha yao. Akaendelea mbele hapa akasema, utu ndio lugha pekee ambayo kiziwi anaisikia, kipofu anaiona, mwenye ukoma anaihisi na bubu anaizungumza. Kama kila mmoja wetu akatenda wema kwa lugha, of course anasema kama kila mmoja wetu akatenda wema kwa mtu yeyote na kupata asante tatu kwa siku, basi tunakuwa tumekamilisha lengo la utu na kuifanya dunia sehemu nzuri ya kuishi. Akaendelea kuandika Mwijaku anasema, nyakati hizi kuna watu wengi sana ila binadamu wachache sana. Albert Einstein alipata kusema, ninapenda ubinadamu lakini nawachukia wanadamu. Mwijaku kwenye maelezo haya haya chini tena akaandika hapa Waefeso 4.2, bila shaka ni Waefeso 4 mstari wa pili, akasema, akanukuu, muwe wanyenyekevu, wapole, wenye subira, mkivumiliana ninyi kwa ninyi katika upendo. Wenye upendo wamebarikiwa. Haya ni maelezo ambayo yanasomeka kutoka kwenye ukurasa wa mwanamitandao Mwijaku. Bila shaka maelezo haya yanaendelea kuomba ile nafasi ya yeye kupokelewa na Watanzania, lakini mbali zaidi ukiachana na hivyo, vile vile anatamani watu waendelee kupeana upendo, amani kama ambavyo hali ilikuwa hapo awali kuliko hivi sasa hivi kumekuwa na maneno ya kurushiana vijembe vya hapa na pale, wewe tutakuonyesha, wewe tutakuonyesha, wewe ulikosea hapa, wewe ulikosea hapa. So anachofanya Mwijaku ni kuendelea kuhimiza amani kwa Watanzania, tuendelee kupendana wenyewe kwa wenyewe. Na hii ninakukumbusha, posti hii inakuwa ya pili ya Mwijaku toka uchaguzi mkuu umefanyika Oktoba 29 hapa nchini Tanzania. Mara ya kwanza alichoposti nilikuletea hapa hapa, lakini hiki cha pili alichoposti pia nimekuwekea hapa. Kwenye page yake comment kama kawaida watu hawaachi kuongea. Anasema nakusubiria uje TZ, nije sema maneno makali kidogo, hili siwezi kuliweka hapa. Akasema mnaanza kutiatia huruma hawa baadhi ya watu ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii huku. Huyu anasema rudi Bongo na wewe tukuoneshe, kama ambavyo nimesema pale, watu wamekuwa wakitoa comment za vitisho. Bro, kila nikikuona moyo wangu unaumia sana. Unaona eh? Kwa hiyo haya yote haya ambayo yamezungumzwa hapa ni hisia za Watanzania, na Mwijaku anaendelea kusisitiza bwana, tuwe na upendo, amani na nini. Vipi wewe mtazamo wako kwa haya ambayo Mwijaku anayazungumza ama anayafanya? Uko radhi kama alikukosea kumsamehe? Utaniandikia hapa kupitia akaunti yangu ya Instagram @HajaTheCredible, lakini vile vile hapa kwenye YouTube channel ya Upupupodcast. Nitakuja kupitia comment zako ambazo wewe utaniachia hapa. Mimi naitwa Dr. Upupu na hii ni Upupupodcast. Usisahau kulike, kusubscribe na comment kwenye kila post ambayo ama kwenye kila habari ambayo unaiona hapa.